Joto linazidi, mnazungumzaje?
Bwana ukuaji lazima
Bora location za baharini.
Ukuaji uwepo. Namba moja kwenye trendi.
Misingi hadi hatua ya mwisho.
The elevator has gone
Bwana bro, anasemaje jamaa?
Tajiri.
Kuna joto sasa humu.
Kuna joto huko, watu wengi vipi huko? Oya.
The elevator has gone out of service.
Wewe fundi.
Please press the service key and exit the elevator. Thank you. The elevator has gone out of service.
Oya.
Please press the service key and exit the elevator.
Kuna mtandao ndani?
Thank you.
Eh, umepatikana.
The elevator Of service.
Hamna mtu hapo?
Please press the service key and exit the elevator.
Oya.
Thank you.
Kwanza hapo ni wapi leo? Ni chini au wapi? Chini kabisa.
The elevator has gone out of service. Please press the service key and exit the elevator.
Eh.
Thank you.
Anasema mbona ifunguki?
Elevator has gone out of service. Please press the service key and exit the elevator.
Wewe fundi uko wapi?
Thank you.
Oya, vipi wewe?
Elevator has gone out of service.
Fundi mwenyewe uko wapi?
Press the service key and exit the elevator.
Huku Tulishaanza kuwa huku, watu hawezi kuhema.
Anatoka wapi?
Kuna joto, hamna upepo huku.
Iwashe basi.
Please press the service key and exit the elevator.
Yeah, kawasha.
The elevator has gone out of service. Please press the service key and exit the elevator. Thank you. Exit the elevator. Thank you.
Haiti.
The elevator has gone out of service.
Waambie wawashe mwanangu, kuna joto sana. Washe AC, waambie washe. Waambie washe umeme hapo AC kaka. Kuna joto sana. Eh.
Ehe.
Hewa inaisha mwanangu, kufanya hivi.
Tusubiri vipi? Eh, hamna humu.
Wewe panda juu tena tufungue.
Inashuka chini pale kwenye level yake ili ifunguke.
Fanya kuifungua. Haipandi hiyo.
Eh, usipeleke juu ndugu yangu.
Haitawekwa tena.
Usipeleke juu.
Mwanamuziki Diamond Platnumz anasema kwamba siku ya leo mimi na Jux, Forex na wenzetu kadha tumenusurika kifo kwenye lifti. Anasema kwamba ndugu zangu wenye majengo marefu yenye kutumia lifti, tujitahidi kuzifanyia service hizi lifti ili kuepusha madhara kwa wananchi. Na baada ya Diamond Platnumz kupost hiyo clip na kuandika ujumbe huo, nimeona pale kuna comment ya Wolper. Wolper anasema kwamba poleni sana, ila Babalevo kanichekesha kweli kweli, upendo na bosi wake. Bila shaka mtazamaji umeona hapo Babalevo alivyompokea Diamond Platnumz, amekumbatiana kweli kweli. Na pia kuna comment pale ya Gigy Money. Gigy Money anasema kwamba poleni mwaya. Comment ni nyingi sana kutoka kwa mashabiki na wadau mbalimbali wa mwanamuziki Diamond Platnumz baada ya kupost hiyo clip na kusema kwamba leo wamenusurika kifo kwenye lifti, yani kwenye majengo marefu ambayo yanatumia lifti, na wamekaa kama dakika 6, wamekaa ndani ya lifti dakika 6 wako ndani, na baadaye Mungu amewajalia, wametoka ndani na wamekumbatiana kama mnavyoona hapo, Babalevo na wengine wanazidi kukumbatiana. Lakini pia mtazamaji, una lipi la kuzungumza baada ya kuona Diamond Platnumz na wenzake wametoka salama kabisa humo ndani walimokuwa wamekwama kwenye lifti? Na mwingine anasema kwamba yatapita yana mwisho. Ndio hivyo mambo yalivyokwenda. Kwa hiyo Diamond Platnumz anasema kwamba kiukweli ni vyema hizi lifti tuwe tuna, yani wenye majengo ya lifti wawe wanajitahidi kwa ajili ya kufanyia service ili kuepusha madhara kama haya.
Out of service.
Bwana,
Karibu sana Yetu TV. Kumbuka kuwa tunapatikana katika all digital platform, na maanisha katika mitandao ya kijamii, au sio? Facebook, Instagram, kote huko tunapatikana na YouTube. Yeah, so usisahau kutufollow Instagram, Facebook, lakini usisahau kusubscribe chaneli yetu Yetu TV. Bwana, Yetu TV, the people's choice.